Jaa limezidi sasa hivi na limezidi uchafu na wakati limekuwa kwa muda tu.
Kama tu wengine wanatupa mpaka huku huku, gari hazifiki hizi hapa, taka zina zaidi kama miezi 3 mpaka 4.
Zinaleta mtafaruku kwa watu na watoto, ndugu zetu ndo kama hivyo wanapita hapa wanacheza hapa, kwa hiyo maradhi.
Panakuwa pananuka, huna raha hata ndani ya kukaa, hata utie udi munanuka kama kitu gani.
Pale tunapoambiwa tuweke taka Jumatatu mpaka Jumatatu, tukusanye taka vipolo, tukaweka vipolo na tuache ule mtindo wa kufika pale kuta mapolo ukamimina ukachukua vipolo.
Wananchi wa shehia Mtoni Kidatu Garagara Juu visiwani Zanzibar wanalalamika juu ya uwepo wa majaa yasiyo rasmi katika shehia yao, hali ambayo inayosababisha uchafu na uzagaji wa wadudu katika majumba yao. Wakizungumza na Mshindo TV, wananchi hao wameeleza upo utaratibu maalum waliopangiwa na shehia juu ya uwekaji wa taka hizo, lakini kumekuwa na baadhi ya wananchi wasiowaelewa hutupa taka katika eneo bila utaratibu mzuri, hali iliyofikia hadi kuomba kuondoshwa kwa majaa hayo au wekewe madasbini katika maeneo hayo ili kuleta haiba nzuri katika maeneo yao.
Malalamiko yetu, tunalalamika kuhusu jaa la Mtoni Kidatu Garagara. Jaa limezidi sasa hivi na limezidi uchafu na wakati limekuwa kwa muda tu, na isitoshe watu wanatupa taka sehemu ambazo sio sahihi. Kuna sehemu ambazo sio sahihi wameweka taka na taka zipo zaidi ya miezi 3 na mna chupa za mikojo na watoto wetu wanachezea. Linatuathiri, tunaomba tuwekewe japo madasmin au liondoshwe kabisa, kwa sababu halipo sehemu sahihi, lipo sehemu ambazo kuna majumba ya watu wanaishi, harufu inatuathiri na uchafu umezidi.
Tunaomba hija hapa liondoshwe kwa sababu watoto wanacheza kwenye maeneo haya, kama tuna ndugu zetu wapo walemavu, mtu anakatisha na kuja kucheza hapa, ndio uwanja wao ambao wanakutana wanacheza. Sasa unakuta taka zinakuja hapa nyingi, maana taka sio kwamba za mtaa huu, zinatoka mitaa tofauti tofauti, zinakusanywa zinakuja kuletwa hapa. Kitu ambacho kinakera na kadhi ya kwa watu wa mtaa huu, kwa sababu unaweza ukawa ndani taka zinaondolewa, harufu yote imo ndani. Unaweza ukawa una wageni, itabidi wageni uondoe wapeleke upande mwingine, kwa sababu harufu yote inakuwa imo ndani. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama kuna uwezekano je hapa liondoe, kwa sababu linatokera. Inaweza kuwa kipindi cha mvua, mafunza navuka mpaka anaingia mpaka kwenye majumba ya watu, kwa sababu jaa lipo karibu na majumba. Kwa hiyo kama kuna tunaomba kiukweli jaa hapa liondoke, kwa sababu linakera na linatukera sana. Sehemu ya madampo yapo, kwa sababu kama mimi naamini wanatoa gari, zipo gari ambazo zinachukua taka zinakuja kuleta hapa. Mimi naamini lipo eneo la Mtopepo ambayo ni sehemu ambayo ina dampo, imekuwa dampo. Kwa hiyo mimi naamini waendelee na mfumo huo wa kuja kuchukua majumbani wakaenda wakatupa huko kwenye dampo, kwa sababu dampo haliko mbali na hapa, na taka zinatoka mbali, nakuta taka zinatoka huko zinaletwa hapa. Hapa sio dampo rasmi. Maana mwanzo alipokuja akasema siku tunakuja kuchukua taka tuseme ni Jumatano. Kwa hiyo Jumatano mtu aleta taka zake. Ikawa watu ndio wanavyofanya. Jumatano mtu analeta taka zinaingizwa kwenye gari, maana gari inakuwa inasimama hapa. Lakini ikafanyika hivyo kwa muda wa wiki moja tu. Baadaye ikawa ndio mkusanyiko wa taka unakuja hapa. Kwa hiyo zinaleta mtafaruku kwa watu na watoto, ndugu zetu ndo kama hivyo wanapita hapa, wanacheza hapa. Kwa hiyo maradhi ya mlipuko tofauti tofauti yanaibuka.
Hili jaa linatuathiri hasa kwa sababu kama taka ishakuja kuchukuliwa, kama sasa hivi hapo hapana taka, lakini sasa hivi utakuta taka zimejaa. Utaratibu hapa zinakuja taka Jumatatu, Jumanne zibebwe, lakini saa nyingine kama leo Jumatatu ndo ashakuja kuchukua, basi kesho ndo watu wanaanza kutupa, zinaweza zikafika tena mpaka wiki hiyo huko, ndo maana zikaja zikachukuliwa. Halafu kama tu wengine wanatupa mpaka huku huku, gari hazifiki hizi hapa, taka zina zaidi kama miezi 3 mpaka 4, lile la kijiko hakifiki huku, na wenetu wanacheza, saa nyingine mna machupa ya mikojo watoto wanachezea. Kwa hivyo ni hatari kwa watoto wetu, na jaa linatukera, panakuwa pananuka, huna raha hata ndani ya kukaa, hata utie udi munanuka kama kitu gani. Inabidi paekwe yale madasmini kama matatu manne, tuangalie, je, watu watafuata utaratibu wa kutia mule? Kama itakuwa watu watakuwa ndio hivyo hivyo wanatupa vice versa, inabidi jaa lifutwe, kwa sababu hapa lipo katikati ya majumba, liondoshe hasa kabisa.
Sheha wa shehia Mtoni Kidatu ndugu Muki Makameusi amefafanua juu ya utaratibu aliojiwekea shehia juu ya ukusanyaji wa taka hizo pamoja na kutoa wito.
Kuhusu masuala ya taka, kwa kweli taka taratibu kila Jumanne zinakuja kuchukuliwa taka, lakini uchukuaji wetu sisi hao wanaokuja kuchukua taka huwa wanachukua zile vipolo zile ndogo ndogo zile zinakuwa hazichukuliwi. Na hii inatokana zaidi ya wananchi wenyewe hatuko vizuri katika uwekaji wetu wa taka, sababu tuna taka zinawekwa vipolo, watu Na watu wengine nao vile vile pale pale pa kuwekwa taka wanafanya kama ndio jao, wanakuja na taka zao, wanakuja pale wanazimwaga na mimina. Kwa hivyo hizo ndio vinakaa kaa vinafanya sababisha kufanya uchafu na kuweka mafunzo. Lakini taratibu wa manispaa kila Jumanne taka zinakuja zinachukuliwa, taka zinatakiwa ziwekwe Jumatatu ili Jumanne watu waje wachukue, lakini wananchi tunakuwa wakaidi, tunaamua wenyewe tunavyotaka sisi wenyewe, kwa sababu wananchi wanaamua tu, mtu akishakuwa na taka zake aje aeke, akishakuwa na taka zake aje aeke. Lakini utaratibu wa kuwekwa taka sasa unatakiwa Jumatatu ili Jumanne gari inakuja kuchukua zile taka. Wananchi wa Mtoni Kidatu, usafi ni wajibu wetu sote kwa kila mmoja. Na sisi wenyewe tujiweke sasa kama tuko wasafi. Pale tunapoambiwa tuweke taka Jumatatu mpaka Jumatatu, tukusanye taka vipolo, tukaweka vipolo na tuache ule mtindo wa kufika pale kuta mapolo ukamimina ukachukua vipolo. Si utaratibu mzuri.
Moja kwa moja Mshindo TV tulifunga safari hadi ofisi za Baraza la Manispaa Magharibi A Unguja kuzungumza kwa kina na afisa afya na mazingira ndugu Hadia Makame Juma na kutufafanulia juu ya mipango aliyojipangia na serikali za shehia za wilaya Magharibi A kujibu tuhuma wanazolalamikia wananchi pamoja na kutoa wito.
Ni kweli kuna changamoto kama uliozungumza kuhusiana na shehia hizo ya Mtoni Kidatu na wilaya nzima, kwamba sisi hatuna maeneo rasmi ya kuwekea taka, isipokuwa tuna maeneo ya kuwekea taka kwa muda mfupi, na kila shehia ina siku yake maalum ambayo tumeipangia kwa ajili ya kuondosha taka. Mfano, pengine shehia ya Mwera tumetoa kila Ijumaa taka zitolewe na Jumamosi tunaenda kuchukua kama baraza. Lakini kama wananchi kuna lalamiko la kwamba labda ziondoshwe taka, hili lalamiko moja kwa moja linarudi tena kwa shehia, kwa sababu hivi karibuni tuliandaa mikutano ya shehia 31. Mikutano hiyo tulikuwa tukizungumza na wananchi juu ya mipango ambayo tumeipanga sisi pamoja na uongozi wa shehia kwamba taka zile tumerasimisha rasmi kwa mabaraza ya shehia. Kwa hiyo maanake mabaraza ya shehia ndiyo yenye maeneo yanayoamua kwamba taka zetu sisi tunaweka maeneo fulani, sisi ikifika ile siku yetu tuliopangiana nayo tunaenda tunachukua kwa utaratibu ambao tumekubaliana. Kwa hiyo ikitokezea kuna sehemu labda taka zimewekwa na mwananchi mwenyewe hataki, manake bado suala lile linarudi tena kwa uongozi wa shehia na sio kwa baraza, kwa sababu baraza kama baraza tunakuwa moja kwa moja hatuwaamulii kwa sasa. Ina maana wao shehia, kwa sababu katika hiyo mazungumzo yetu sisi kuna mpangilio ambao tumepanga, 40% inaenda kwa shehia na 60% kwa shehia na 40% zinarudi kwa manispaa. Kwa hiyo zile 60% wanao uwezo hata wa kukodi maeneo, wana uwezo wa kununua hata eneo, wana uwezo wa kufanya chochote kile, kujenga kizimba, sababu ile pesa yao itakapoingia kwenye akaunti yao, manake wana haki ya kuwalipa wale vijana ambao wanafanya zoezi la usafi kwenye shehia, lakini pia wanaweza kuchukua kujenga maeneo au kukodi eneo au kununua eneo na kujenga kizimba wao wenyewe. Ingawa kuna mpango wa serikali ambao utajenga shehia zote vizimba vya kuwekea taka, lakini kulingana na hivi tulivyofanya ili kuondosha ile changamoto ya taka, tumewapa fursa pia hiyo, sababu kuna pesa ambayo tunawapa kila mwisho wa mwezi, tumekubaliana na tumetiliana mkataba maalum. Kwa hiyo endapo itakuwa eneo labda halikubaliki na shehia ama lilikuwa linatumika na mwenyewe anataka kufanya ujenzi, manake anarudi kwa uongozi wa shehia, shehia wanabadilisha ile eneo na sisi hatuna shida, tunaenda kuchukua. Hii inatokana na kwamba wale wananchi wenyewe hawapendi kuenda kufuatilia yale maendeleo ya shehia zao, kwa sababu kuna mikutano ambayo hata mikutano hii tulifanya mikutano shehia kwa shehia, lakini mara nyingi uitikio wa wananchi unakuwa ni mdogo sana, kitendo ambacho yale mambo yote ambayo yanapangwa na serikali ama taasisi tunapita moja kwa moja kupitia mikutano ya shehia, lakini utamkuta mwananchi mwenyewe haendi kusikia chochote kile ambacho kipo katika shehia yake. Mwisho wa siku hajui kinachoendelea wala hajui pa kupeleka malalamiko yake. Lakini kwenye masuala haya ya taka, ina maana yanaanzia kwenye ngazi ya shehia, tumewapa fursa hiyo. Kwenye swala zima la kuweka madustbin kila shehia, ili swala haliwezekana, kwa sababu huko nyuma tulishawahi kujaribu, lakini unajua kwenye shehia kuna mambo mengi, si ndivyo? Watu wengi tuko kule, wanaofahamu, wanaochelewa kufahamu wapo kule. Kwa unaweza kuweka dustbin leo ukalikuta limefanya nini, limeondoka. Lakini kwenye kuweka madustbin yetu mara nyingi yanakuwa sio makubwa kiasi hicho kuchukua taka za shehia, kwa sababu nikutolee mfano mzuri, tuna sehemu pale tunaweka kidarajani bububu pale pale tunakusanya taka za shehia tatu zile ambazo tunaenda kuchukua kwa kijiko na magari makubwa. Yaani pale ukipita leo Mzigo utakao ukuta leo utasema hapa hajawahi kuchukuliwa taka hata siku moja, kwa sababu nazungumza hili ili kukuonesha kwamba dustbin hazitafaa kwenye masuala hayo, kwa sababu uzalishaji wa taka Magharibi A upo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo taka za wiki moja tu kama utaenda kuzikuta ndio zimekusanywa hapa, chungu moja tu unaweza kusema ni taka za mwezi mzima. Kwa hiyo kama tukisema tuweke dustbin hizi hazitafaa, isipokuwa huu utaratibu tuliokwenda nao, kama itakuwa wameufuata vizuri shehia, basi shehia hazitakuwa na malalamiko ya aina yoyote ya taka. Hata mvua itakaponyesha, basi ile taka itakuwa iko salama, kwa sababu taka zenyewe wanaweka leo, kesho tunafanya nini? Tunaondoa kupeleka jakuu. Kwa hiyo inakuwa hakuna shida.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.